Mifupa inauma, mimi nitakutibu. Nitakutibu. Wacha hivyo, watu wanasema ati wewe Ndacha umesaidiwa na Sule. Hapa kuna kitabu Sule ameandika hapa. Hiki ni kitabu Sule ameandika hiki. Nimesoma hiki kitabu, Sule akaniuzia hiki kitabu. Ona hawa watu. Unataka kuniambia Sule aliandika hiki kitabu ambaye nimekisoma? Leo nakutibu. Nakutibu diabetes, nakutibu diabetes. Wale ambao mko na ugonjwa wa kisukari nitawatibu. Wachani na hawa watu ambao wanacheka ovyo ovyo. Wachani na hawa watu. Hawa ni watu ambao shetani ameshawachukua. Kuna wale ambaye mnatokwa na acid na hapa acid hapa, nitawatibu. Nitawatibu. Unapata ya kwamba acid inatoka inatoka mpaka inakuja karibu inachoma hapa hivi kwa koo. Nitakutibu kwa wiki moja utakuwa umetoka kwa hiyo shida. Na tutatumia hizi vitu nakwambia, hizi vitu rahisi ambaye dunia itaki. Mnataka tu muende mpaka ugaibuni mkatibiwe na kemikali. Hakuna mahali Mungu anasema watu watumiwe kemikali kutibiwa. Mungu anasema vitu ambavyo ameumba ndizo zitakazowatibu. Mtasunguka huko na huko na huko, mtasunguka, mtamalizia kuwekwa visu, mkichinjwa sehemu ambaye haikuwa na maana ya kuchinjwa. Sasa ninaomba kama mko na maswali mupande hapa mniulize. Mniulize. Haya, katoto ka Yesu banda, huyu anaitwa Kasaga, sijui nani. Eh? Kama wewe una swali kuja. Ehe. Habari yako?